Kuelekea kipindi cha dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa rasmi Desemba 16 mwaka huu, kumekuwa na tetesi za usajili wa wachezaji mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine umeshtua mashabiki, ikiwemo tetesi za winga wa Geita Gold FC ambaye aliwahi kuichezea klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza kusajiliwa na Simba Sport Club. Baada ya tetesi hizo kuzua gumzo mtandaoni, Akam TV tukaona ni vyema kumtafuta afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida ili kufahamu ukweli kuhusiana na hili. Huyo hapa Samuel Dida akielezea.
Hatujapata hiyo taarifa, hatujapata hiyo taarifa.
Hamjapata.
Tukipata taarifa mezani ndio tutazungumza.
Kwa hiyo mnaona kama sisi tunavyoona kwenye mitandao ya kijamii,
Bahati mbaya sijaona, labda kama nitapata nafasi ya kuiona nitaiona, lakini mwisho wa siku kama inaendelea kuwa tetesi huwezi kataza. Dirisha dogo na karibia mwezi Januari, kwa kila mtu anaweza kuzungumza anachojisikia.
lakini milango iko wazi, mnaweza kuuza na kusajili mchezaji yoyote kwenye hili dirisha dogo.
Ni mchezaji wetu huyo ambaye tuna mkataba naye, lakini biashara ya mpira iko hivyo. Mchezaji, biashara ya mpira ndio iko hivyo, unanunua na kuuza. Hiyo ndio biashara ya football ilivyo. Kwani biashara ya football unaishi naye mpaka anazeeka kwako? Hapana. Football unauza na kununua.
Haiongezi pressure yoyote kuanzia kwenye benchi na ama wachezaji ama mchezaji mwenyewe kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Wala kama kipo kwa sababu pressure inatoka wapi wakati hakiko kwenye uhalisia wa ukweli? Hakuna pressure yoyote.
Maanake mji umechafuka, unaonekana mamamba wanahitaji kumpata Saido kutengeneza safu yao ya ushambuliaji. Mara nyingi zikianza tetesi ujue ndo mambo yanaibuka kwa hivyo. Samueli,
Hilo ni kwao, sisi tuna focus kwenye mipango yetu. Wao wana plani zao, sasa hatuwezi kuzungumzia wao.
Mbali na usajili wa Saido Ntibazonkiza, tukataka kufahamu kuhusiana na mfungaji bora wa msimu uliopita George Mpole ambaye anadaiwa hakuwepo kambini kwa sababu ya kudai klabu hiyo malimbikizo ya madeni.
Hali ya George Mpole inaendeleaje mpaka sasa sakata lake?
Juzi nafanya mazoezi, jana nafanya mazoezi pia. Kwa hiyo ni mpango tu wa mwalimu kuona kama yuko fit kumrejesha kwenye kikosi ama kama yuko fit aendelee na plani zingine. Nadhani hicho ndio kikubwa.
Lakini na nyinyi na George mshamaliza kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba hayajalipwa stahiki zake.
Yuko mazoezini, anaendelea na mazoezi. Hayo mengine yanamalizika, ni mchezaji wetu halali.
Unawaambia nini wana Geita Gold? Imebaki michezo michache tuweze kumaliza mzunguko wa kwanza.
Goals kwanza, furaha yetu ni kuona wanaendelea kutusupport, wanaendelea kutupambania kama timu. Bila dua zao pia tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa support kubwa ambao wanaendelea kuionyesha, lakini pia tunashukuru pia kwa jitihada kubwa ambazo wanaendelea kuzifanya kuja uwanjani kwa ajili ya kushangilia. Nadhani hilo ndio kubwa kwa sasa. Mimi sisema, sisi tuna focus kwenye mechi yetu. Hizo sisi siwezi kuzizungumzia. Jambo likishakuwa litakuwa, lakini kwa sasa tuna focus kwenye michezo yetu. Nadhani hiyo ndio jambo kubwa zaidi kwa sasa. Mashabiki waendelee kutuamini, waendelee kutupa support kwa kile ambacho tunakifanya ili tuhakikishe tunafanya vizuri kwenye michezo ambayo tunayo hapo nyumbani.
Hii ni Akam TV, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification kila tunapoweka video mpya. Mimi naitwa Meorasa Sylvester.